Canaan Business Center, tuko pale. Ibada zetu Jumapili zinaanza saa 2 kufika saa 6:30. Na kukaribisha kwa ibada zetu, wewe ambaye unasikia sauti hii, tunawapenda wageni na tunakukaribisha ujiunge pamoja nasi uweze kumsifu Mungu, tuweze kuomba pamoja nawe, nikae chini na wewe tuongee, tuombe pamoja na wewe. Kwa hivyo ninakukaribisha kama umesikia sauti hii na unasikia unahitaji maombi, unasikia unataka kumtumikia Mungu, unataka kujua mwelekeo wa Mungu katika maisha yako, nakukaribisha pale Canaan Business Center, tuko pale tunamwabudu Mungu katika roho na kweli. Kwa hivyo nawakaribisha wote na naomba ukafike hata kuanzia siku ya kesho. Pia sisi huwa na maombi Jumamosi kuanzia saa 8 kufika saa 10. Nakaribisha vijana, nakaribisha wamama, nakaribisha wazee. Kuna vipindi mzuri za kuweza kukuhudumia wewe. Usiendelee kuhangaika na kusumbuka na kuteseka, maana maandiko imetuambia Yesu Kristo ni nuru ya ulimwengu. Kwa hivyo usiendelee kuvumilia, usiendelee kujifanya kana kwamba hali si mbaya. Kama hali iko hivyo, tunaweza kukaa pamoja naye. Maandiko yanasema wawili ni afadhali, kamba ya nyuzi mbili ni mzuri, inashinda kamba ya nyuzi moja. Tukishikana mikono pamoja, vile maandiko imesema, wawili wakikubaliana kwa jambo duniani litakubaliwa juu mbinguni. Tuko hapa kwa ajili ya kusimama pamoja na wewe na tunakaribisha kwa ibada zetu pale Canaan Business Center. Karibu sana kwa ibada zetu, tuabudu Mungu pamoja, tuombe pamoja na wewe. Umekaribishwa kuanzia siku ya kesho. Jina la Bwana libarikiwe.
Amen.
Mungu awabariki.
Amen.
Na bado wanaishi hadi wakati wa sasa, lakini wanakuja wakishuhudia wakisema kwamba kwa maisha yao hawakuwa kama wanajua kwamba kuna kanisa ambalo linaweza kuwa na msimamo ambao walipata kama kanisa liko na msimamo huo. So najua kwamba unapokuja hapa, ushuhuda ambao wale ambao tuliwapata huku wameweza kushuhudia, najua kwamba kwa wale ambao imeweza kutesa muda mrefu, jinsi ambavyo mtumishi wa Mungu amesema, chukua tu hatua ya imani, tutembelee tu hata siku moja. Uwanga tunasema kwamba wewe tutembelee tu, hatusemi kwamba ukuje ubaki, tutembelee tu, then wewe mwenyewe ujisikize, uwe ni kijana, uwe ni mama, uwe ni baba, uwe ni mzee, wewe tutembelee tu, na uamuzi mwingine baada ya hapo utakuwa wewe mwenyewe tu. Lakini sisi tunaamini kwamba miujiza bado zipo, ishara bado zipo, na hakuna kile ambacho kinachoweza kumshinda Yesu, huyu Yesu Kristo aliyekuwepo na bado hata wakati wa sasa yupo kupitia kwa udhihirisho wa Roho Mtakatifu na neno la Mungu mwenyewe. So sisi wote wacha tukuje wakati aupo mapema the best.